Mambo muhimu ya kuzingatia ili kufanya mazungumzo yenye maana kwa mtoto wako, meaningful conversation. Mara nyingi sana kila mzazi na kila mtu ana shauku pindi anapokaa na kuzungumza na mtoto wake, anatamani kuona jinsi ambavyo anaweza kuwa na mazungumzo na akaweka vitu ambavyo daima mtoto hatavisahau katika maisha yake. Jambo la kwanza, tengeneza mazingira yasiyo na usumbufu. Mara nyingi mazungumzo yanapofanyika ni muhimu sana kuwa na hali ya kutokuwa na usumbufu. Mzazi, unapopata nafasi ya kukaa na mtoto wako na unatamani kuwa na mazungumzo yenye maana, vitu ambavyo hatasahau katika maisha yake, vitu ambavyo atavikumbuka kila wakati na vitamsaidia katika maisha yake, hakikisha kwamba unakuwa na mazingira mazuri yasiyo na usumbufu. Kwanza, hakikisha kila usumbufu unaoweza kujitokeza unauondoa. Kwa mfano, unaweza ukajikuta unapoongea na mtoto wako, wakati mwingine unaangalia TV au unakuwa na simu au kuna shughuli ambazo unazifanya. Hakikisha unapotaka kufanya yale mazungumzo ambayo yataleta mambo makubwa kwa ajili ya mtoto wako, weka kando hivyo vitu, TV zima, simu iweke pembeni, sio unatumia simu wakati unazungumza. Mtoto ataona kwamba humaanishi katika kile ambacho unazungumza. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, hakikisha unakuwa na yale maswali yanayoweza kufungua mazungumzo, inaitwa open-ended questions. Ni maswali ambayo unapomuuliza mtoto yanamfanya kufikiri na yanamfanya kujiuliza na yanamfanya kujieleza anapojibu yale maswali. Hakikisha kwamba maswali yako, hilo ni eneo muhimu sana kwa sababu inamfanya mtoto kuona kwamba anapewa nafasi fulani ya kujieleza au kuzungumza. Lakini jambo la tatu, sikiliza kwa umakini, lakini pia onyesha mrejesho. Unajua, unaposikiliza, huwa mtu anapokusikiliza kwa makini, unaona jinsi ambavyo kweli yuko serious kukusikiliza, ile actively listening. Unaona jinsi ambavyo anaonyesha ishara, labda kutikisa kichwa, kitu ulichokisema, unaona ana uliza kitu au kuna kitu na, yani kuna namna mazungumzo kati yako na wewe, unaona kuna kitu kinachoendelea. Hakikisha unasikiliza kwa makini yule mtoto anapotoa au anapozungumza, kwa sababu kuna vitu utakuwa umezungumza naye, lakini pia na yeye atahitaji kuzungumza na wewe ili uweze kusikia. Hakikisha unakuwa na ule usikivu wa makini wa kumfanya aendelee kuzungumza. Lakini jambo la nne, shiriki uzoefu wako, shirikisha uzoefu wako mwenyewe. Namaanisha nini? Kuna experience, kuna vitu vingi ambavyo vimetokea katika maisha yako. Kuna vitu vingi ambavyo vimetokea. Unajua, unapoongea na mtoto wako, muonyeshe pia kwamba kuna miaka na wewe ulikuwa kama yeye, ulikuwa mdogo kama yeye, na ulipitia mambo kadha wa kadha katika maisha ambayo wewe ulikuwa nayo. Sasa uwe na ule wakati ambapo unamshirikisha ule uzoefu, ajue nini kilitokea. Si vitu vigeni vinatokea kwake, hata wewe mzazi uliwahi kupitia. Kwa hiyo anapopata nafasi ya kuona ule uzoefu wako, unamsaidia kwamba yale mazungumzo unayofanya yanakuwa na maana katika maisha yake. Lakini jambo la tano, kuwa mdadisi kuhusu ulimwengu wao. Yani hakikisha unatafuta nini kabla hujazungumza na mtoto. Ufahamu kwamba mtoto anapenda nini. Ufahamu kwamba ili uweze kumfikia mtoto ni kitu gani unapaswa kufanya. Ufahamu kwamba nini ambavyo vinaweza vikamsogeza mtoto ili aweze kuwa karibu na wewe. Ingia kwenye ulimwengu wao. Tafuta kwamba namna gani naweza kuzungumza na yeye hasa katika kuingia katika ulimwengu wao. Unajua, kwa mfano, wewe sasa hivi ukiambiwa kuzungumza na vijana, kuna namna ambavyo utajipanga, na ukiambiwa pia kuzungumza na wazee, kuna namna utajipanga. Sasa iko hivi, namna utakapozungumza na wazee ni tofauti na utakapozungumza na vijana. Nini maana yake? Unapozungumza na wazee, kuna namna ya kujiweka ili uingie katika ulimwengu wa wazee. Unapozungumza na vijana, kuna namna ya kujiweka ili uingie katika ulimwengu wa vijana. Sasa unaona sasa kila wazee au vijana wana ulimwengu wao na watoto nao wana ulimwengu wao. Hakikisha kwamba unapozungumza na watoto, wako, ufahamu kwamba lazima uingie kwenye ulimwengu wao ili muweze kuelewana. Lakini jambo lingine pia, thibitisha hisia zao. Yani Wakati watoto wanaonyesha hisia zao, waonyeshe kwamba hisia ni kitu cha thamani, ni kitu ambacho wewe unajali, ni kitu ambacho unakichukulia maanani sana, ni kitu ambacho si tu unachukulia kawaida. Wajue kabisa kwamba mzazi wangu anachukulia hivi vitu kwa namna ya tofauti. Sasa ni vitu ambavyo vinatusaidia unapotaka kufanya yale mazungumzo yenye kuleta maana, ni vitu ambavyo vinamgusa mtoto moja kwa moja, na anafungua usikivu wake na anajiweka kwako, yani anajiweka kwako, na unaweza kuingiza vile ambavyo umepanga kuzungumza. Lakini jambo lingine, kuwa mvumilivu na mpe mtoto nafasi. Hili ni jambo muhimu sana. Unajua mara nyingi sana wazazi tunapozungumza na watoto wetu, kuwapa watoto nafasi ni mara chache. Utatamani tu useme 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 mpaka mwisho, lakini kuna wakati ambapo naye apewe nafasi, mpe nafasi, mvumilie. Wakati mwingine anaweza akaongea vitu ambavyo si kile umelenga katika mazungumzo yako unayofanya, au sio hicho ambacho umekitazamia, lakini vumilia. Akishasoma, akishasema, ukampa nafasi, basi mruhusu aseme, alafu mwisho kule mbeleni kuna namna utaweka yale mambo ili yaweze kukaa vizuri. Lakini pia waulize maoni yao unapomshirikisha jambo mtoto na kufanya mazungumzo pamoja naye. Fahamu kwamba haya ni mazungumzo. Mazungumzo maana yake kuna upande unaosema, kuna upande unaosikiliza, lakini pia tunabadilishana kwamba utauliza kama wameelewa na vitu kama hivyo. Uliza hivi wao wana maoni gani katika kile ambacho umewashirikisha nini, wao wana maoni gani, wanasemaje? Hilo ni eneo muhimu sana. Lakini jambo la mwisho, ni vizuri sana kusherehekea nyakati ndogo ndogo za muunganiko. Namaanisha nini? Kuna zile moment ambazo tunakuwa connected na watoto. Kuna zile nyakati ambazo tunapata nafasi ya kuwa na watoto. Hayo ni maeneo muhimu sana. Unajua si kila wakati unaweza kukuta labda umerudi kutoka nyumbani ukajikuta tu kuna namna ambavyo watoto hamjaunganika na kuwa pamoja, lakini kila nafasi inayotokea kwako mzazi, mlezi, ukajikuta kwamba mmeungana na mtoto, hizo ni nyakati za muhimu sana.